Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, siku chache ambazo zimepita, nadhani wengi mliona mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy bwana, CEO ama bosi wa lebo ya Konde Gang alifanikiwa bwana kuachia ngoma yake ya Nanusu. Nadhani wengi mliona na mlibahatika kutoa comment mbalimbali za pongezi, lakini pia wengine walitoa comment ambazo sio nzuri baada ya kuona hii ngoma ya Nanusu. Lakini tuliona viongozi mbalimbali wa serikali nao walimuunga mkono, yani walimpongeza mwanamuziki Harmonize kwa kuachia hii ngoma ya Nanusu. Nadhani wengi mliona pongezi ambayo aliitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila kuhusu hiyo ngoma ya Nanusu ambayo Harmonize aliiachia na alidedicate kwa wanawake tu, au sio? Chalamila alisema kwamba kiukweli hii ndo ngoma yangu pendwa kabisa huu mwaka 2024 kwa sababu Harmonize ni mwanamuziki ambaye mbunifu, mwanamuziki ambaye anajua kitu gani ambacho anakifanya kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia tuliona ujumbe wa Tulia Ackson. Tulia Ackson bwana, huyu bwana ni kiongozi mkubwa kweli kweli, na yeye alimpongeza Harmonize kwamba hii ngoma ni bam bam, ngoma ni bam bam. Tulia Ackson aliappreciate hii ngoma ya Harmonize. Lakini pia wasanii ama wanamuziki mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania walimpongeza mwanamuziki Harmonize baada ya kuachia hii ngoma ya Nanusu kulingana na ubunifu ambao Harmonize alionao kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini kabla Harmonize hajapanga kuachia hii ngoma ya Nanusu, Harmonize kwanza aliandika ujumbe ambao ulikuwa na ulileta utata, ujumbe ambao Harmonize aliandika mara akamfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke, kitu ambacho kilipelekea mashehe kulalamika mambo hivi na hivi, mambo ya kumpigia dua mbaya Harmonize. Mashehe wengine wakasema kwamba Harmonize akifa asizikwe sijui nini na nini, mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Lakini kitu ambacho mashabiki na wadau mbalimbali walikuwa wanakisubiri ni kauli ya H Baba. Kwa mtazamo wake H Baba anazungumziaje ngoma ya Nanusu ya mwanamuziki Harmonize? Kama unavyofahamu ni kwamba H Baba muda mwingi alikuwa anaishi Mwanza, yani H Baba ni mtu wa Mwanza. Lakini baada ya Harmonize kutoka upande wa pili, Harmonize alianza kumsogeza H Baba kwenye mziki wake. Nadhani wengi mliona Harmonize alimuimba H Baba kwenye ngoma ya Uno, kwamba Uno la H Baba sio nini na nini. Lakini pia Harmonize aliamua kumshirikisha H Baba kwenye ngoma ya Attitude. Mle ndani kwenye ngoma ya Attitude alikuwepo Harmonize mwenye ngoma, lakini pia Awilo alikuwepo mle ndani, lakini pia H Baba mwenyewe mzee wa viuno kutoka Mwanza na yeye alikaa mle ndani kwenye ngoma ya Attitude. Nadhani wengi mliona the way ngoma ya Attitude ilivyotoka na ikaenda mbali kweli kweli, kulingana na Harmonize alivyomshirikisha Awilo Longomba, lakini pia H Baba mle ndani, mzee wa H Baba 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 alivyonogesha mle ndani kwenye ngoma ya Attitude, ambapo mpaka leo H Baba muda mwingi analalamika kwamba hajawahi kulipwa pesa na mwanamuziki Harmonize kwenye ngoma ya Attitude. Sasa H Baba amefungua moyo wake bwana. H Baba amefungua moyo wake, anasema kwamba kiukweli kuanzia leo nimekubali kwamba Harmonize ni mwanamuziki mkubwa Tanzania, ni mwanamuziki ambaye anafanya makubwa Tanzania kwenye muziki wake ama kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ni kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia wadau wa muziki wa Bongo Flava wameshangaa imekuwaje H Baba amemkubali na kumpongeza na kumpa maua yote mwanamuziki Harmonize. Wakati huo muda mwingi H Baba amekuwa akimzungumzia tofauti kidogo Harmonize kwamba sijui Nyadundo, sijui Nyadundo kafanyaje, sijui Nyadundo sijui nini na nini, Nyadundo sijui hajanisaidia, sijui namdai, sijui nini na nini. Lakini leo H Baba huyo huyo ameamua kumpongeza mwanamuziki Harmonize the way anavyokimbiza game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Narudia, H Baba anasema kwamba mwanamuziki Harmonize sasa hivi anafanya vizuri. Tuache roho mbaya jamani. Mtu akifanya jambo zuri, yani mtu akifanya jambo zuri ni vyema apongezwe, kama akikosea na kosolewa, akifanya vyema anapongezwa. Kwa hiyo H Baba ameikubali ngoma ya Nanusu, lakini pia H Baba anasema kwamba Harmonize ni big artist. Ni mwanamuziki mkubwa, anatakiwa apewe heshima yake kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment mbalimbali ambazo mashabiki wamezungumza ama wameandika baada ya H Baba kumpongeza mwanamuziki Harmonize, H Baba kumpongeza Harmonize baada ya kuachia hiyo ngoma ya Nanusu. Nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli H Baba sasa hivi umekuwa, H Baba sasa hivi umekuwa, na ndio maana umeonyesha upendo, umeamua kunjue moyo wako na kumpongeza mwanamuziki Harmonize baada ya kuachia hii ngoma ya Nanusu, kwamba H Baba sasa hivi amekuwa au sio Mr. Mwanza Mwanza huyo. Lakini pia nimeona bwana kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson kutoka Singida anasema kwamba kiukweli H Baba fanya hivyo kila siku, yani usiwe tu mtu wa kuponda ponda sio nini na nini. Kuponda ponda nako sio kuzuri. H Baba umefanya jambo jema kutambua ukubwa wa mwanamuziki Harmonize, namna anavyokimbiza muziki, lakini pia namna anavyofanya muziki ama kuendesha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale bwana kuna comment ya jamaa anaitwa Abdalla anasema kwamba kiukweli itapendeza kweli kweli kama H Baba ataitwa mjengoni kwa mara nyingine tena. H Baba aende mjengoni akakutane ama kaonane na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, ambaye sasa hivi Harmonize anaitwa Nyadundo, na hilo ni anaitwa Nyadundo, na jina hilo la Nyadundo amepewa na nani? H Baba mzee wa Mwanza. Lakini mambo ni mazito kweli kweli mtazamaji. Anyway, lakini tuendelee kusubiri kitu gani ambacho labda kitatokea baada ya H Baba kumpongeza mwanamuziki Harmonize baada ya kuachia hii ngoma ya Nanusu, ngoma ambayo inazidi kukimbiza kweli kweli kwenye platform za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini hii ni audio tu ambayo Harmonize ameachia, bado hajaweka wazi lini Harmonize ataachia video ya Nanusu, na labda tutegemee Harmonize kwenye video ya Nanusu ataweka wanawake wa aina gani, kama ni viongozi, wabunge, walimu na wengine, labda wataonekana kwenye hii nyimbo ya Nanusu, maana wao ndio walengwa. Nanusu ni ngoma ambayo imelengwa na wanawake tu. Kwa hiyo Harmonize kwenye hii ngoma nadhani ataweka wanawake tu, kwa sababu wao ndio main character, walengwa wakuu ni wanawake kwenye Nanusu. Lakini bado mashabiki wanajiuliza Harmonize kwa nini amenyamaza baada ya kupongezwa na H Baba. Harmonize alipaswa aseme chochote baada ya kupongezwa na H Baba kuhusu hiyo ngoma ya Nanusu ambayo iliachiwa siku chache zilizopita, na bado ngoma inazidi kufanya vizuri kwenye all digital platform. Ngoma inazidi kukimbiza na mpaka sasa ngoma linazidi kwenda, linakaribia views kama milioni 1 hivi, ngoma linakaribia kufika huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki wanazidi kumpongeza Harmonize kwa ubunifu ambao amekuja nao kwenye game, namna anavyoachia ngoma kama hivi zinakwenda mbali na zinavunja rekodi katika mitandao yote ya kijamii. Harmonize anajiita Call Me Konde Boy number 1 Trigger, au sio? Mambo ndio hivyo. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Shukran sana kwa kuwa nasi.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.